Mchezo wa Ngao ya Jamii umekuwa moja mchezo muhimu katika soka la Tanzania Bara, ikileta pamoja klabu mbili bora. Ngao ya Jamii imeanzishwa kwa lengo la kukuza mshikamano na kuleta furaha kwa mashabiki wa soka nchini. Mashindano haya yanatambulika rasmi na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Mchezo huu wa Ngao ya Jamii huashiria kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ngao ya Jamii ilianzishwa mwaka 2001 ikizikutanisha timu mbili kubwa hapa Tanzania. Mchezo huo wa kwanza uliokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Katika mchezo huo timu ya Yanga iliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Timu ya Simba Sport Club ndiyo vinara wa Ngao ya Jamii wakiwa wamechukua mara 10, wakiwa wamechukua mara tano mbele ya watani wao wa jadi Yanga Sport Club, mara mbili mbele ya Azam FC, mara mbili mbele ya Mtibwa Sugar na mara moja mbele ya Namungo FC. Timu ya pili kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii ni Yanga Sport Club ambao wao wamechukua mara nane na wenyewe wakiwa wamechukua mbele ya watani wao wa jadi Simba Sports Club mara nne na mbele ya Azam FC mara nne. Na timu zingine zilizochukua ubingwa wa kombe la Ngao ya Jamii ni Mtibwa Sugar mara moja mwaka 2009 mbele ya timu ya Yanga kwa ushindi wa goli 1-0 na timu ya Azam FC mwaka 2016 mbele ya Yanga Sports Club kwenye mikwaju ya penati. Mchezo mwingine wa Ngao ya Jamii unatarajiwa kuchezwa Septemba 16 siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Makala hii imeandikwa kwako na Yusufu Sadoki na kusomwa kwako nami Pelagia Moses, na hii ni Mpuma TV.